Tajiri, leo nimetembelea Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia eneo ambalo lenye ukubwa wa square mita 1200 kwa bei ya milioni 180. Eneo hili limepimwa na lina hati kamili ya wizara. Eneo hili ni la pili kutoka kwenye barabara kubwa ya lami. Umeona lami hiyo hapo? Umeona lami hiyo? Hiyo ni barabara ya lami ambayo unakuona daladala zinapita. Eneo letu ni hili. Hichi kiwanda cha matofali kipo ndani yake, na hii nyumba ya vyumba viwili na sebule na choo na jiko ipo ndani yake. Eneo letu linafika mpaka hapa, lakini pia linatizama hii barabara ya mita 20 kwa mujibu wa TARURA. Eneo letu ni hili hapa. Tajiri, unaweza ukajenga fremu, lakini pia ukajenga apartment kwa ajili ya upangishaji. Eneo linapatikana Kigamboni Kibada, jirani kabisa na stendi ya daladala. Umeona? Kwa hiyo niwakaribishe mfike hapa mje mjipatie eneo hili ambalo halina mgogoro, limepimwa, lina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Bei ya milioni 180, ukubwa wa eneo ni square mita 1200. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Eneo linapatikana Kigamboni Kibada, eneo la pili kutoka kwenye main road. Umeona? Eneo letu ni hili. Lami hiyo hapo kama unavyoona, boda zinapita, daladala zinapita. Eneo letu ni hili hapa hili. Unaona? Hapa ni Kigamboni Kibada, Kibada Kigamboni. Eneo ni hili ninalolizunguka kutoka kwenye mnazi ule mdogo mpaka huku. Hili lote ni eneo letu. Eneo ni hili. Umeona eneo hili lilipo tambarare kabisa, yani halikaliwi na maji. Huduma za kijamii zipo, umeme pia upo hapa site kabisa. Umeona tajiri, njoo mwage apartment hapa, njoo ujenge nyumba yako ya kuishi na familia. Eneo ni la pili kutoka kwenye lami kwa bei ya milioni 180 unajipatia hili eneo. Na hapa nimelizunguka eneo kama unavyoona hapo kwenye chaka hilo kuna beacon. Eneo ni hili hapa. Unaona? Hapa ni Kigamboni Kibada. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.